Inasema sawa hivi? Amen, amen. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima tujifunze, tujue Mkristo wa kweli tunayokwenda naye mbinguni ni nani, na tukataja tabia hizi mbili za mwanzo. Alafu ninaomba tuingilie tabia hizi mbili ambazo zimebaki ili tuweze kumaliza somo letu. Tabia yake ya saba ni mwenye kujitambulisha kuwa yeye ni mtu wa Mungu, kwamba yeye amekubaliwa na Mungu, kwamba yeye ameokoka. Amen, amen.
Amen.
Anakuwa na tabia ya kujitambulisha, anataka watu wamjue kwamba yeye ni mtumishi, amekubaliwa na Mungu, ni mwana wa Mungu. Wako Wakristo wengi wakiwa kwenye mikutano ya watu wa dunia, yeye sawasawa na wale watu wa dunia, hakuna tofauti. Wanavyoishi wale watu wa kidunia, na yeye vivyo hivyo anaishi kama wale, na wala hana haja waweze kumtambua kwamba yeye ni nani, yeye ni Mkristo. Hataki. Anapokuwa kanisani kama tulivyo leo, anajifanya kuishi kama nani? Kama Mkristo. Biblia inasema Mungu hataki nini? Mchanganyo. Kama wewe si baridi wala si moto, katika Ufunuo Yesu anasema nitakutapika utoke katika kinywa changu. Na unapotapikwa na Mungu ina maana kwamba umekataliwa. Tulikuwa tumejadili kidogo hapa. Mchungaji ameniuliza, je, unaandaa kufanya sombe? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo mengine sio dhambi, hata kama ungeweza kuyafanya, lakini sio dhambi. Lakini hayo mambo yanapunguza ile heshima ya Ukristo wako, inapunguza ile heshima ya Ukristo. Unapokuwa kwenye mikutano ya sombe, obandaloke manyagera na wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo. Siku hizo wanaanza kuimba ukitaka pisikali twende kubashinyaka. Ni kweli wewe Mkristo. Amen, amen. Utayafanya, lakini haya mambo yanapunguza heshima ya nini? Ya Ukristo. Wale walio pale nje wanapokutazama wataanza kusema ndicho bankirishi tu lole bamuyala kila pya. Sinasema sawa hivi? Biblia inasema kwamba Bwana ameweka wimbo mpya kinywani mwangu. Zile nyimbo za pisikali zile zimepita na wakati. Tuko hapa kwa sababu ya kumrudishia Mungu tukufu. Neno la Mungu linasema kila tufanyapo neno, kila tulapo, tufanye kile ambacho kitamrudishia Mungu tukufu. Ndio maisha ya Ukristo. Amen, amen. Lazima utambulike kwamba wewe ni nani. Lazima watu wakuelewe huyu ni Mkristo huyu. Ngoja nikwambie, huko nje watu wa familia wanapanga mikutano. Toyolo la mwana washaona lusuku lwa inga. Ndipo sasa wanakuja kwako. Lusuku lwa inga toyolo la mwana washaona. Ujiandae. Sasa wewe bila hata kuchunguza hiyo siku umeiweka wakfu kwa sababu ya kumwabudu Mungu. No oi.
Siku ya Jumapili unafanya nini? Unaenda. Siku nyingine ukikataa, esho ya no kanisa, lunu suku luso manya kanisa. Ndio bujo uya uya.
Amen.
Amen, amen. Lazima utambulikane, ujulikane, kuwe na msimamo. Paulo anamwandikia Timotheo, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 15.
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15.
15, Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Jitahidi kujionyesha, anasema nani? Ujitahidi wewe uliookoka. Ujitahidi kujionyesha kwa watu kwamba wewe umekubaliwa na nani? Umekubaliwa na Mungu.
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Mtendakazi asiye na sababu ya kuchelewesha huduma. Amen, amen.
ukitumia kwa halali neno la Mungu kweli. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujitahidi. Wakati tunaposema jitihada, ina maana kwamba hapa kuna vita. Kuna vita hapa mbele yako. Lakini neno la Mungu linakusihi kwamba ujitahidi uvishinde vile vita ili kwamba watu wakutambue kwamba wewe ni nani? Wewe ni Mkristo. Amen, amen. Lazima watu tutambulikane. Angato na nji bwero na bantu ba familia ni we ola ukile shito wake kuku. Wana yo mtenjalo suku lo ingabi mtamunele wana. Haujafikia. Amen, amen. Haujafikia, nikwambie hiyo. Alafu sasa wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuanza kupanga Jumapili. Wewe ndio unapanga wewe. Kwa sababu ya kwenda kutazamana tu Jumapili na tutakwenda hiyo Jumapili. Ne Mungu ndio Mungu chobanda, Mungu chobanda bibi. Na utu Mungu limwobemda iwatenda tuheshimu siku ya Sabato. Usiache kukusanyika pamoja na wengine kama ilivyo desturi ya makanisa yote. Hiyo hapa sio amri. Biblia inaposema kwamba
Amen. Kabisa takatifu.
usiache kukusanyika. Biblia inasema hivi. Pengine wewe unafikiria hii siku ni siku lele mama tu, unapenda unakuja, unapenda unachelewa nyumbani. Sio siku ya kuchelewa. Biblia inasema usiache kukusanyika pamoja na wengine. Usiache. Amen, amen.
Amen.
Ile wiki iliyopita mchungaji alisimama hapa. Akashituka kuona Mlevingi amekuja kanisani. Lakini hali aliyokuwa nayo asingekuja kanisani. Kilichomsukuma ni nini? Nisiache kukusanyika pamoja na wengine. Wakati tulipokuwa nyumbani tulikuwa na mkutano wa vijana, nakumbuka. Ulikuwa pale Lusenda. Ilikuwa ni siku sasa kama hii siku ya Jumapili tunataka tumalize mkutano. Asubuhi yake mapema nikamwona ndugu Yeshibeli anakuja. Anakuja kunipasha habari kwamba mbela yo ocho onuma yawobe mwana Debora, Debora u Debora wako.
Bora wako.
Mbela yo ocho onuma niwe Debora hakwa utumsaoli kweli tushitu. Amen. Na ine ikondiktere wa a wayo. Wane mwana iwotu wa mbela yachwa nibo ana wa ebe yako.
Asukubwa.
Tuko sawa? Niliita wenzangu nikawaambia habari. Nilitamka hivi: mimi kwenda kule nyumbani, mimi sitamponya Delila, Debora. Mimi kuwepo hapa sitamponya Debora.
Anayeweza kumponya ndiye sababu yake mimi kuwa hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi siendi. Amen. Hii nakwambia ni kweli. Mimi siendi nyumbani mpaka tumalize mkutano. Amen, amen. Siendi. Yeshibeli akarudia. Sijui alifikiria nini njiani, na sijui wenzangu na wenyewe walifikiria nini, sijui. Lakini mimi nilibaki na nani? Na Mungu. Tukamaliza mkutano. Tena baada ya kumaliza mkutano tukabaki tena kwenye kikao. Miguu yangu mimi kufika nyumbani, kufika kwetu Lweba na saa 1 ya usiku. Amen. Nikapitia mpaka hospitali. Kwa kweli nilivyomkuta mtoto hali yake ni ya kutatanisha. Lakini muujiza ulionekana.
Amen.
Nilimchukua mtoto nikamlea, nikamweka kwenye mapaja.
Amen.
Ilikuwa ndio dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo siku uliza mke wangu hatukulala hospitali. Debora akaanza kutembea mle ndani. Mangeni hii ashimola kaikaso kwa bi. Bibe. Amen, amen. Lazima tufanye kazi ya Mungu kwa viwango vya juu.
Oh, hallelujah.
Tulipokwenda kufungua kanisa pale Lusuku, mimi nikawa mgonjwa tabani kitandani. Lakini nilisema hivi, nikawaambia wenzangu, mimi sitabaki. Pamoja na niko kwenye hali hii, sitabaki, nitaenda. Aliyekuwa mzima ni mchungaji hapa, ni mchungaji hapa, mchungaji Baruani na ndugu nani Gilbert.
Lwalushi. Ila H
Echa Wilaya. Ndio waliokuwa wazima. Lakini mimi nikasema kwamba sitabaki. Pamoja na kwamba niko mgonjwa sana kitandani, sitabaki. Nitaenda. Amen, amen. Siku yake ya kwenda ikafika, wakaja waje kunipitua na wao kwa imani. Kufika wanatoka nyumbani wanakuja hivi, Baruani na yeye akateguka mkuu.
Nguka vi
Okolibimba bi afanye mwatela.
seke.
Na yeye akasema kwamba na mimi sitabaki. Amen, amen. Tukaongozana wote tukaenda. Wakaniamsha, nilisimama kukitanda niko nashika hivi ni mkengele. Ninaenda nashikwa kumkono hivi tunaenda. Tunaenda pole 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 pole. Ona muujiza wa Mungu. Betwimaliza lola lukulu twalole musemu twanalala. Twalolala alobe tubo sino twachingwa timu ya alobi. Ye ichuka chimua. To ito ito. Ini na ibelela bulwachi Baruani wa bele okolo ayibelela. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo nilivyopona tu. Lazima ujionyeshe kwamba wewe umekubaliwa na ni kazi yako. Ni kazi yako kujionyesha. Tena Paulo anamwambia Timotheo kwamba kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe na nafsi ya wengine. Amen, amen. Lakini Wakristo wetu wengi wanapokuwa kwenye mikutano ya watu, mazungumzo mabaya, hawataki waonekane kwamba wao ni Wakristo. Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya inaharibu tabia njema. Tuli mutangu bula bana wapi no bana tutaokoka. Numakalo tunaishi hivi. Lakini Musa wana acho le nayo. Mlubu wana hawa ule nao. Lojenje chilona acho ubyole nelo.
Utula ula.
Bwana turumie sana. Lazima ujionyeshe kwamba mimi nimeokoka. Watu wakutambue. Kwa nini tujionyeshe? Kwa sababu ulimwengu uko katika Giza kuu. Yesu akawaambia wanafunzi, ninyi mmekuwa nuru ya nini? Ya dunia. Watu hawawezi wakawasha taa wakiwa ndani ya nyumba, alafu hiyo taa inawekwa chini ya meza. Lazima inawekwa juu ili waliomo ndani ya nyumba wafanye nini?
Angaziwe.
Nadhani nyumba zetu zote za umeme zote, hakuna nyumba ambayo utaingia ndani alafu yale mataa yanawekwa hapa chini. Mlishakaona? Lazima yako wapi? Sisi tumekuwa ndio nuru ya ulimwengu. Lazima ulimwengu ututambue kwamba sisi ni watu wa kwenda mbinguni. Amen, amen. Soma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 6 hadi ule wa 8.
Warumi sura ya 6.
8 6 hadi 8.
Warumi 8:6 hadi 8. Kwenda kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8:6 hadi 8. Biblia inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
kwa sababu mwili hautii sheria ya nani? Hautii sheria ya Mungu. Amen, amen. Unaweza kuishia hata hapo, ni sawa. Vita vya kwanza tulivyo navyo ili uweze kujitangaza, lazima upingane na nia ya mwili wako. Mwili wako unaweza kukusudia ufanye jambo fulani, lakini je, hilo jambo unalokwenda kulifanya linamrudishia Mungu tukufu? Musa katika ile Zaburi yake ya 90, nafikiri kama ni kwenye mstari kama wa pili hivi, ana neno moja ambalo analisema, anaimba kwamba unifundishe kujua kuhesabu siku zangu ili nipate hekima. Jina la Bwana libarikiwe. Historia inaeleza kwamba Musa alikuwa ni msomi, alikuwa na shahada 5. Yeye alikuwa anaandaliwa, anaweza kawa ndiye atakayemgomboa Farao, na hivi alikuwa msomi. Kwa hiyo jambo la kuhesabu kwa wasomi hawawezi kufundishwa. Mtu akishakuwa msomi huyo anajua kuhesabu, lakini bado Musa anadai utufundishe kuhesabu, kujua kuhesabu siku za maisha yetu. Kumbe ndani ya Ukristo kuna hesabu yetu. Amen, amen. Ngoja nikupe mfano. Wangapi wanamjua Lengalenga?
Wote waliondoka Nyarugusu,
Wale waliokuwa Lugufu, Nyarugusu, si mnamjua?
wote wanamjua.
Anavaaka pataro suruali nafikia wapi? Humu hivi. Kama mimi ningekuja ninavalia humu hivi. Inaniishia hapa hivi. Na ninasimama mbele yenu hapa kuanza kuhubiri. Amen, amen. Mtaweza kunichukulia aje? Hajafanya dhambi. Kuvaa ile suruali vile sio dhambi. Lakini haviendani na miaka yake. Haviendani. Na ukiwa mtu mzima unafanya mambo ya utoto, batu vitu wezane ola nalo unalwa nalo unalwake.
Taoraka olera nijanu butu baba nuwe ungale. Haujui kuhesabu siku. Kule Taizoni nilimuona kimama kimoja hivi anavaa suruali yote inakatika hapa hivi ya hapa hivi, lakini anatembea hivi. Nikamwangalia, hajui kuhesabu siku zake. Amen, amen. Haujui kuhesabu siku zako, maana kama ungejua kuhesabu siku zako ungepata hekima. Amen. Biblia inatuambia kwamba kwa kuwa nia ya mwili ni uadui mbele za Mungu. Mwili lazima unafanya vitu vilivyochukizo. Kwa hiyo ni lazima tuondokane navyo, watu watuhesabu kwamba sisi ni watu wa kwenda mbinguni. Lakini obikira osi modele yacho ishika nkongo basi obongole sindi modele washito wacho olobi ni mwatoche wacho olobi ni. Amen, amen. Ukishakuwa Mkristo, Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya nini? Ya dunia. Watu wa dunia wanatazama sisi. Hata kama ungekuwa na miaka michache, lakini kama wewe ni Mkristo, ulimwengu unakutazama. Lazima uwe mtu wa isesa. Amen, amen. Watu wakujue kwamba wewe ni nani? Wewe ni Mkristo. Hata kwenye mazungumzo, kuwa Mkristo au kujulikana kuwa Mkristo hakuomba upige panda. Waona ini nicho bankeleshito. Wa ini nicho bankeleshito. Aiombe hiyo. Inaomba tabia. Tabia yako lazima ibadilike iwe tofauti na tabia ya watu wa dunia. Amen, amen. Lazima watu watakutazama tasema, ah, tuchomona bitu isho ule fulani ule ale tofauti sana na bange bana kibosi. Amen. Ujulikane. Uba beni, uba popo. Uba popo, si ndege wala si mnyama. Oloba kile shitu ile kile shitu mikonga yaja bisula ono bino, ukitaka pisi kali. Amen. Kuna mambo mengine tunayafanya yanadharaulisha sana Ukristo wetu. Paulo anamwandikia Timotheo, fanya bidii watu wasidharau ujana. Anataka kusema ufanye bidii wewe Mkristo, watu wasidharau Ukristo wako. Watu wasidharau Ukristo wako. Kwa sababu watu watakapofikia kuudharau Ukristo, hata kama ungesimama mbele za watu kuhubiri, yani matenda hayo. Sasa wewe unapodharauliwa na Mungu anafanya nini? Anadharauliwa. Katika Injili ya Mathayo ile sura yake ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba watu watakapoyaona matendo yenu mema ndipo watamtukuza nani? Baba yenu wa mbinguni. Amen, amen. Unaishije? Je, unatambulikana kwamba wewe ni Mkristo? Lazima ujulikane, lazima ujulikane. Yesu anasema kwenye ile Injili ya Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 14 kwamba watu hawajengi nyumba juu ya mlima halafu hiyo nyumba ikabaki katika siri. Lazima ile nyumba itajulikana, ndio ile pale. Watu wataiona. Kwa nini? Imejengwa juu ya mlima. Julikana. Jitambulishe. Mungu anataka wewe utambulikane. Biblia inakuomba kwamba utambulikane.
Watu wakujue kwamba wewe ni nani, wewe ni Mkristo. Watakuja kwako kuomba mashauri, haijalishi miaka ulio nayo, lakini ukishakuwa Mkristo unanyenyekea ndani ya Kristo, umewekwa hekima yote. Biblia inasema kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini kama ukiwa ndani ya Kristo, hekima yako ni hekima ya mbinguni, na ni lazima watu wataitafuta, kwa sababu umejulikana kwamba wewe ni nani? Wewe ni Mkristo. Tukujue na ulimwengu kujue. Tube na una lwake. Mama Marceline, nana tena una lwake ndio maana
Mlongo na owe
mlongo na wote.
kila lulozo
Ndio chomo ndo ule nyini umungoshile leo. Vile umungo umitu tuisesa.
Ngamba Yesu.
Nichungwa ba mama wetu tena ocho ole ele mende aba misi ai. Tibicho tenda bino. Ba misenge batene beshire batatu tenzei.
Mpaka bozo betukio budu ile no
Bwana Yesu asifiwe sana. Nkele shito tachelela iba loo na lwake. Amen, amen. Lazima kuna mambo mengine hata kama ungeyafanya sio dhambi, lakini kulingana na jinsi ulivyo hauwezi tena kuyafanya. Yanaweza yakapunguza heshima ya Ukristo wako, na wakati heshima ya Ukristo inapopunguka, hauna neno la kuambia watu na watu wakakusikiliza. Hakuna. Ale wenyewe watenda shingiriro. Ocho. Mwena lwako. Kwa nini hauhesabu siku za maisha yako? Haujui kuhesabu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu Faraja pale Tyson anakuwa na cheo cha, lakini kama hatajiweka kama team leader, sisi wa chini yake tutafanya nini? Tutakudharau, si ndio? Kwa sababu haujui kuhesabu siku zako. Lakini utakapokuwa unajua kuhesabu siku zako, utasema kwamba hili mimi siwezi kufanya hata kama ni zuri. Hili mimi siwezi kufanya. Kwa sababu ya nini? Umeshakuwa kwenye level tofauti. Filipi sura ya 3 mstari wa 7 hadi ule wake wa 8.
Filipi sura ya ngapi mwalimu?
Sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8.
Sura ya 3 mstari wa
Wanane.
Mstari wa 7 hadi wa 8.
tunakwenda kusoma katika jina la Yesu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ni ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Mstari wa 7 hadi wa 8.
Nami nasoma. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
nilianza kuyahesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu,
Bwana Yesu asifiwe.
ambaye kwa ajili yake
Mambo yale niliyoyaona fanya ninapata ndani yake faida. Lakini wakati nilipookoka, yale yale mambo Ninaanza kuyaona kuwa ni nini? Kuwa ni hasara. Kuwa ni hasara. Kwa hiyo sisi Wakristo kuna mambo ambayo hatupaswi tena kuyafanya kwa ajili ya uzuri uliomo ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Sisi tunaombwa kila tunapofanya jambo liwe ambalo linamrudishia Mungu nini? Utukufu. Sio kuingia kwenye viselemba tu kwa sababu ni selemba tumeitwa kule, ukitaka pisi kali na chino TV cha shito YouTube ale matupu hapo. Sasa wale watu, kumbuka dunia inakutazama na watu wa dunia wanajua kwamba huyu hapa ni nani? Ni Mkristo. Lakini unayoyafanya na Ukristo havifanani. Hata kwamba haujafanya dhambi, lakini haviendani tena. Haviendani. Haviendani. Haviendani tena. Ndio maana Paulo anasema kwamba mambo yale niliyoyaona kuwa na faida kwangu, lakini kwa sababu ya uzuri uliomo ndani ya Kristo ninaanza kuyaona ni hasara.
Hesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Imekuwa kama mavi ili nimpate nani? Ili nimpate Kristo. Haleluya. Lazima utambulikane kwamba wewe ni nani? Wewe ni Mkristo. Julikana, julikana. Siku tulizo nazo ni lazima ujulikane, usiishi kama vile popo, si ndege wala si nyama. Unapokuwa kwenye mikutano ya wanyama, nenya ndio wala nenya nenya bebe ni anyonyita ikiwa na mimi beso ya obana nabi wa watu momon ni nungeni mukulu mheshimiwa na mbuji yakulu. Ujulikane yale uliyoyaona kuwa na faida kwako, uliyoyapenda, lakini kwa ajili ya uzuri uliomo ndani ya nani? Ya Kristo Yesu, unaanza kuyahesabu kuwa ni nini? Kuwa ni mavi. Wewe si mtu tena ukupelekwa hivi na hivi, unakwenda kwenda kule na kule. Hapana. Hapana. Ndi bimo etwa etwa na beni. Bivyo vile mu etwa etwa, vile mu etwa na beni. Ufaida ya beni. Amen, amen.
Amen.
Nafikiri niishie hapa kwa sababu ya muda, ili iliyobaki Bwana atajua. Amen.